Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini kwa heshima kubwa kutuwezesha kuhudhuria katika mkutano wetu muhimu ambao una mustakabali wa chama chetu, lakini pia una mustakabali mwema wa nchi yetu. CCM oye! Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wako imara uliojaa hekima, busara, uvumilivu na diplomasia ya hali ya juu katika kuiongoza nchi yetu na kutuwezesha sisi wa Tanzania kunufaika na matunda ya uongozi wako. Pia naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa anayoifanya ya uongozi wake ambao anatuletea maendeleo makubwa endelevu kutokana na miongozo yake na tija kubwa, lakini na umoja mkubwa sana wa Zanzibari. Niwaombe Watanzania wote tuwaombee viongozi hawa, Mungu awabariki, awape nguvu, lakini tuwasaidie katika kutoa ushirikiano ili waweze kuliongoza taifa hili kwa salama na mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wako wanaokusaidia wewe pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, lakini nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na timu yake kwa kufanya kazi kubwa ndani ya chama chetu na kuendelea kukifanya chama chetu kuwa imara na kiendelee kutegemewa na taifa letu lakini na mataifa mengine. Mheshimiwa Rais, mwishoni mwa mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ilitoa maelekezo 6 mahsusi kwa upande wa Zanzibar ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitakiwa kuyatekeleza. Napenda kukujulisha kuwa maelekezo hayo yametekelezwa kwa ufanisi mkubwa kama yanavyoonekana katika nakala za utekelezaji wa ilani zilizowasilishwa kwa wajumbe. Hivyo wasilisho langu leo litazingatia muhtasari tu wa kilichotekelezwa na taarifa za ziada zitapatikana katika vitabu vya utekelezaji wa ilani walivyopatiwa wajumbe wa mkutano mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wasilisho langu litakuwa na maeneo matatu. Eneo la kwanza nitazungumza kwa ufupi muhtasari, lakini eneo la pili kwa ruhusa yako turuhusu video ambayo tumeitayarisha ili itoe maelezo mazuri kwa wajumbe wetu wa mkutano, na baada ya video hiyo uniruhusu nirudi tena kwa neno la hitimisho la shughuli yetu hii. Naelewa muda niliopangiwa na nitajitahidi kwenda na muda ambayo niliopangiwa. Sasa baada ya maelezo hayo mafupi ya utangulizi, kwa ruhusa yako naomba sasa kuwasilisha muhtasari wa utekelezaji wa ilani ya CCM kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia Novemba mwaka 2020 hadi Disemba mwaka 2024. Ndugu Mwenyekiti, kwenye eneo la uchumi, uchumi wa Zanzibar umeendelea kukua kutoka asilimia 5.1 mwaka 2021 na kufikia asilimia 7.5 mwaka 2024. Pato halisi la taifa GDP at a constant price nalo limeongezeka kufikia thamani ya shilingi trilioni 6.288 kwa mwaka 2024 kutoka shilingi trilioni 4.2 kwa mwaka 2020. Maelezo zaidi rejea ukurasa wa 8 wa vitabu vyetu tulivyovigawa. Ndugu Mwenyekiti, kwenye eneo la elimu, bajeti ya Wizara ya Elimu imeongezeka kutoka bilioni 265.5 kwa mwaka wa fedha 2021-2022 hadi kufikia bilioni 830 kwa mwaka 2024-2025, sawa na ongezeko la asilimia 212.6 kupitia bajeti hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bajeti hiyo serikali imejenga skuli mpya 116 zenye madarasa zaidi ya 2773 zikiwemo skuli 35 za ghorofa za msingi na sekondari ambazo zina mazingira mazuri ya kujifunza na kufundishia yaliyojumuisha maabara za kisasa, maktaba, kumbi za kufanyia mitihani na ofisi za walimu. Kwa ujumla, shule hizi ambazo nazizungumza za ghorofa zimejengwa katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini. Ukienda pale Tumbatu utazikuta, ukienda Mwambe utazikuta, ukienda Kiwani utazikuta, ukienda Makangale utazikuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla mazingira ya elimu kuanzia ngazi ya msingi, sekondari na vyuo, uimarishaji huo umepelekea kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wa Zanzibar kuongezeka kutoka asilimia 55.4 kwa mwaka 2020 hadi asilimia 85.6 kwa mwaka 2023 kwa wanafunzi wa kidato cha 4. Kwa upande wa kidato cha 6, ufaulu umeongezeka na kufikia asilimia 99.9 mwaka 2024 kutoka asilimia 96.2 mwaka 2020. Kwa maelezo zaidi rejea vitabu vyetu kwenye ukurasa 31 hadi namba 33. Sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya Wizara ya Afya imeongezeka kutoka shilingi bilioni 177 kwa mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia bilioni 496 kwa mwaka wa fedha 2024, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 180. Serikali imekamilisha ujenzi wa hospitali 10 za wilaya na hospitali moja ya rufaa ya mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, huduma za kibingwa za upasuaji nyonga, magoti bandia pamoja na usafishaji wa figo zinapatikana katika hospitali ya Lumumba kwa upande wa Unguja na hospitali ya Abdalla Mzee kwa upande wa Pemba. Hospitali hizo zimeunganishwa na mifumo ambayo inapokea rufaa za wagonjwa kutoka ngazi ya huduma za afya za msingi hadi hospitali kuu. Katika kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, serikali imefanikiwa kuongeza bajeti kutoka shilingi bilioni 17 kwa mwaka ya shilingi bilioni 40 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kwa maelezo zaidi rejea kurasa 33 na 34 wa vitabu vyetu. Ndugu Mwenyekiti, sekta ya maji, serikali imefanikiwa kupeleka huduma ya maji safi na salama katika shehia zote 388 za Zanzibar na kufanya upatikanaji wa huduma katika shehia zote kufikia asilimia 88.22. Aidha, serikali imechimba visima 102 na kujenga matangi 25 ya ujazo wa lita milioni 144 pamoja na kulaza mabomba yenye urefu wa kilomita 785.9. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa 34 na 35 wa vitabu vyetu. Eneo la umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya umeme inaendelea kusambazwa katika visiwa vya Unguja na Pemba. Serikali imepeleka huduma ya umeme katika vijiji 222, 139 Unguja na 83 Pemba, sawa na zaidi ya asilimia 72. Aidha, gharama za uunganishaji wa huduma ya umeme zimepungua kutoka shilingi 464,000 hadi kufikia shilingi 200,000 kwa wateja wasiozidi urefu wa mita 30. Na kwa mteja ambaye anahitaji nguzo moja ni kutoka shilingi 1,700,000 hadi kufikia shilingi 200,000. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 24 na 25. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la utalii, mchango wa utalii katika pato la taifa umefikia asilimia 30. Idadi ya watalii imeongezeka kutoka 260,644 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 736,755 kwa mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 183. Mafanikio haya yamechangiwa kutokana na kazi ya uandaaji wa filamu ya makala ya kutangaza utalii, yani the Tanzania Royal Tour, ambayo uliongoza wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na kuvitangaza vivutio vya utalii vya Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na uboreshaji wa miundombinu, mawasiliano na uwekezaji wa hoteli za kisasa, ambapo miradi ya maendeleo ya utalii imeongezeka kutoka 995 mpaka 1695.
Aidha, serikali inaendelea kukifungua kisiwa cha Pemba kwa utalii kwa kuvutia wawekezaji katika sekta hiyo. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa 13, 14 na 15 wa kitabu chetu. Mambo ya kale na utunzaji wa kumbukumbu za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uhifadhi na uendelezaji wa urithi wa dunia, Zanzibar imetekeleza mradi wa kuweka miundombinu ya maji, umeme na mawasiliano chini ya ardhi, kusimamia ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa Darajani Sok ambao unahusisha maduka na ofisi, ujenzi wa maegesho ya Malindi, kufanya ukarabati wa soko kuu la Darajani, kufanya matengenezo katika maeneo ya kihistoria ya Mnazi Mmoja na matengenezo ya kaburi la Tiptip lililopo Shangani. Serikali imefanikisha kukamilisha utafiti wa ekolojia ili kufahamu upana wa historia na maeneo ya kihistoria, matengenezo ya makumbusho mbalimbali ya Unguja na Pemba ambapo jumla ya majengo 12 yameshaanza ukarabati, ikiwemo mradi wa jengo la Beit El Ajaib ambao umeanza kutekelezwa Agosti 2023 na unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 21. Mpaka sasa ujenzi unaendelea na baada ya kukamilika tunaamini hadhi na mandhari ya Zanzibar itarudi katika kiwango kizuri zaidi. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa 20 na 21 wa vitabu vyetu. Eneo la barabara. Ndugu Mwenyekiti, katika kuimarisha miundombinu ya barabara mjini na vijijini, serikali inaendelea na ujenzi wa barabara za mjini zenye urefu wa kilomita 100.9 ambapo umefikia 70% ya utekelezaji wake. Ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9 kwa Unguja na Pemba ambapo kwa sasa umefikia 71%. Ujenzi wa barabara kuu zenye urefu wa kilomita 277 kwa Unguja na Pemba unaendelea vizuri. Kadhalika, ujenzi wa flyover ya Mwanakwerekwe umefikia 90% na ujenzi wa flyover ya Amani unaendelea na 36%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili la barabara, mtandao wa barabara kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitakiwa itekeleze kilomita 196. Hadi tunavyozungumza, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameshatekeleza kilomita 800 na kwenye eneo hili, zaidi ya mara saba zaidi ya maelekezo ya ilani. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 15. Na barabara zote nilizozitaja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, barabara za Zanzibar kila inayotengenezwa inatengenezwa kwa kiwango cha lami tu. Usafiri wa anga. Ndugu Mwenyekiti, serikali imetilia saini na kampuni ya dnata kwa ajili ya utoaji wa huduma za ndege, ground handling service, utoaji wa huduma za ukumbi wa daraja la kwanza na daraja la biashara, business zone. Pia imetiliana saini na kampuni ya Emirates Leisure kwa ajili ya usimamizi na utoaji wa huduma za maduka na mikahawa. Kutokana na jitihada hizo za maksudi, mapato ya mamlaka ya viwanja vya ndege yameongezeka kutoka shilingi bilioni 11.641 mwaka 2020-2021 hadi kufikia bilioni 40.209 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 245.4. Hali hii imepelekea kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kupata tunzo ya kuwa kiwanja bora barani Afrika kinachohudumia wastani wa abiria milioni 2 kwa mwaka 2023. Aidha, hadi kufikia Juni 2024, jumla ya abiria milioni 114,530 walishahudumiwa katika kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume, pamoja na kuongezeka kwa mashirika mapya ya ndege kufikia 81 kutoka 68, sawa na ongezeko la asilimia 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili nililolitaja za kampuni ambazo nimesema tumeshaweka saini na utekelezaji unaenda vizuri, wakiwemo dnata, ni eneo ambalo waheshimiwa wajumbe lilileta vurugu kubwa Zanzibar wakati Mheshimiwa Rais ameamua kutoa maeneo yale kwa ajili ya kupata ufanisi zaidi. Wako waliofanya kelele nyingi, lakini walikuwa wanaangalia maslahi yao. Nataka niwaambie kupitia mkutano huu mkuu, utoaji wa eneo lile la uwanja wa ndege kuwapa dnata, ambao tunaamini dnata wanajulikana duniani kote, Uwanja wa ndege wa Dubai wanahudumia Denati. Uwanja wa ndege wa Heathrow Uingereza wanahudumia Denati na maeneo mengine mengi. Wananchi wa Zanzibar wanaendelea kunufaika na ufanisi mkubwa wa kampuni inayojua kufanya kazi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hili nimeamua kulisema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wako watu walikuwa na maneno mengi. Nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maamuzi yake ya ufanisi mkubwa na maendeleo kwa ajili ya maslahi ya Wazanzibari. Ndugu Mwenyekiti, ukarabati mkubwa wa jengo la abiria la Terminal 2 unaendelea. Ukarabati mwingine ni ujenzi wa ukumbi wa viongozi wakuu VIP, wageni mashuhuri na eneo kwa ajili ya ndege binafsi private jet ambalo umefikia 60%. Mamlaka imeanza ujenzi wa kituo cha biashara kwa maana ya business center katika jengo la Terminal 3 na kuimarisha mazingira ya kibiashara katika uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume. Hatua zote za awali za utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba zimekamilika, ambapo kampuni ya Propa JV kutoka nchini Brazil itajenga uwanja huo kwa gharama ya euro milioni 170. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwatoe wasiwasi wananchi. Kazi ambayo anafanya Daktari Hussein Mwinyi anafanya kwa visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Uwanja wa ndege wa Pemba unakwenda kukamilika na kuleta taswira nzuri, na pia tunaamini utaongeza haiba kubwa, lakini utaongeza mapato ya serikali. Jambo hili lilikuwa historia, lakini chini ya uongozi wenu, chini ya Chama cha Mapinduzi, uwanja wa ndege wa Pemba unakwenda kujengwa, na hivi tunavyozungumza mkandarasi tayari yupo site, ameanza mobilization kwa ajili ya kufanya kazi. CCM oye! Ndugu Mwenyekiti, eneo la bandari. Kwa kutambua umuhimu wa bandari katika kukuza uchumi wa nchi, serikali inaendelea kuboresha bandari ya Malindi, Fumba, Mkokotoni na Mkoani Pemba, ambapo bandari ya Mkoani Pemba imeanza kupokea meli kubwa za makontena kutoka nje ya nchi, hivyo kupunguza gharama kwa serikali na wananchi kupitia upatikanaji wa bidhaa hizo. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 17 na 18 kwenye kitabu chetu. Aidha, shirika la bandari limeendelea na ujenzi wa bandari ya Shumba katika kisiwa cha Pemba katika wilaya ya Micheweni, ambayo itasaidia sana kuunganisha baina ya Kenya, Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla, ili kuongeza mnyororo wa thamani, lakini kuongeza na kutanua uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa, bandari hii ambayo tunaizungumza imeshafika zaidi ya 90% na tunategemea ndani ya mwezi ujao wa pili ama watatu, Mheshimiwa Rais bandari hile atakwenda kuifungua na wananchi waanze kutumia bandari hile rasmi. Aidha, napenda kuarifu mkutano wako huu, serikali imeanza mkakati wa ujenzi wa bandari katika eneo la Maruhubi ambayo itajengwa bandari ya abiria kupitia makubaliano ya mwekezaji kwa utaratibu wa ujenzi, uendeshaji na kukabidhi bandari hiyo serikalini baada ya kumaliza muda wa uwekezaji. Ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi unaendelea ambapo serikali imeamua kutoa vitalu kwa ajili ya uwekezaji wa eneo hilo. Kwa sasa kampuni ya United Petroleum imekamilisha ujenzi wa ghala la kuhifadhia mafuta pamoja na kuweka miundombinu ya upokeaji, usafirishaji na uhifadhi wa mafuta na gesi kwa kutumia njia ya manifold. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Ndugu Mwenyekiti, serikali imeboresha mazingira bora kwa wafanyabiashara wa Unguja na Pemba kwa kujenga miradi mikubwa ya masoko kwa Unguja na Pemba na stendi zikiwemo ujenzi wa masoko ya Mwanakwerekwe, Jumbi, Chuini kwa Nyanya pamoja na ujenzi wa vituo zaidi ya 14 vya wajasiriamali. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa namba 39 wa vitabu vyetu. Mitaji ya wafanyabiashara na wajasiriamali imeongezeka na kuwawezesha kufanya biashara zao kwa kuwapa mikopo isiyokuwa na riba. Serikali imetenga zaidi ya bilioni 34 kwa ajili ya kuwapatia mikopo hiyo, na hadi sasa mfuko huo umeshatoa shilingi bilioni 31 kwa Unguja na Pemba. Mikopo hiyo imewawezesha wananchi zaidi ya 24,000 na kuzalisha ajira 75,000. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 9 na wa 10 wa kitabu chetu. Kwenye eneo la uchumi wa bluu, ndugu mwenyekiti, serikali imekamilisha ujenzi wa diko la soko la Malindi, samaki la Malindi lenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 14. Vile vile ukarabati wa soko la samaki Nungwi Unguja na Tumbe Pemba umekamilika na masoko haya yanawahudumia wananchi. Pamoja na hayo, serikali kupitia kampuni ya Mwani Zanzibar imekamilisha ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani katika eneo la Chamanangwe Pemba ambalo kimegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 8.5 chenye uwezo wa kuchakata mwani tani 30,000 mwani mkavu kwa mwaka na kuongeza thamani ya zao la mwani. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hichi kitakuwa ni kiwanda cha kwanza kikubwa kwa Afrika kwa eneo hili la mwani. Kiwanda kinaweza kutoa ajira zipatazo 25 na zisizo rasmi 66,000. Aidha, serikali imeanza ujenzi wa kiwanda cha kutengenezea chakula cha samaki kilichopo Kama Unguja ili kushajihisha ufugaji wa samaki na kuwaondolea usumbufu huduma hiyo wavuvi wetu. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa namba 23 wa kitabu chetu. Ndugu Mwenyekiti, serikali imetoa boti 1077 kwa wakulima wa mwani na wavuvi zaidi ya 5,000 Unguja na Pemba, ambapo ndani yake zina vifaa mbalimbali zikiwemo vifaa vya kutafutia samaki GPS, mishipi, nyavu pamoja na makoti ya kujiokolea. Juhudi hizo zimepelekea uzalishaji wa zao la mwani kuongezeka kutoka tani 12,594 zenye thamani ya bilioni 10 hadi kufikia tani 19,716 zenye thamani ya bilioni 16.4, sawa na ongezeko la asilimia 94, na uzalishaji wa samaki ambao umeongezeka kutoka tani 38,108 zenye thamani ya shilingi bilioni 205 kwa mwaka 2020 hadi kufikia tani 80,085 zenye thamani ya bilioni 569.07. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipotaja GPS ile ya wavuvi, nadhani wale wengine ambao si wavuvi kwenye maeneo yao wanaweza wakapata shida. Naomba niifafanue. GPS ile inakuongoza kwenye boti yako kuonesha samaki wako eneo gani. Tofauti na zamani unakwenda tu asubuhi mpaka jioni alafu unarudi hupati kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la uwekezaji. Ndugu Mwenyekiti, visiwa 21 vimetangazwa kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya uwekezaji na tayari visiwa 15 vimepata wawekezaji. Jumla ya miradi 16 imewekezwa yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 377.5. Visiwa vitatu vimeshaanza ujenzi na kisiwa cha Bawe kimeshaanza shughuli zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa shuhuda mwema kwa sababu karibuni tulikwenda kufungua mradi ule wa kisiwa cha Bawe na yaliyoko Bawe naamini umeyaona na Watanzania wameyaona. Hadi sasa zaidi ya miradi 424 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 yenye thamani ya dola bilioni 5.9 tayari imeshasajiliwa na kuanzisha ajira rasmi zaidi ya 22,382 na kwa ajira zisizo rasmi zaidi ya 100,000. Serikali imeanzisha logistic park kwenye eneo lenye ukubwa wa hekta 4.5 katika eneo huru la uchumi la uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume uliokusudia kujenga jumla ya maghala 20 kwa awamu tofauti ambayo kwa sasa yanaendelea na ujenzi huo. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 11 na 12 kwenye kitabu chetu. Aidha, uwekezaji wa miradi ya hoteli za nyota 5 umeongezeka ambapo kwa sasa tuna miradi ya 41, 14 imeshakamilika na 27 inaendelea na ujenzi yenye thamani ya milioni 857,712,806.8. Kukamilika kwa miradi hiyo Kutaongeza pato la taifa na kuzalisha ajira zipatazo 2560. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 14 wa kitabu chetu. Sekta ya michezo. Ndugu mwenyekiti, serikali imekamilisha ukarabati mkubwa wa kiwanja cha New Amaan Complex na kiwanja cha Gombani. Viwanja hivyo ni vya kisasa ambavyo vinaweza kutumika katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Sambamba na hilo, serikali imekamilisha ujenzi wa viwanja viwili vya mpira wa miguu katika eneo la Amani, ukumbi wa judo, viwanja vya ndani vya michezo midogo midogo na ukarabati wa hoteli ya kisasa katika eneo la uwanja wa Amani ambapo kwa ujumla imegharimu jumla ya shilingi bilioni 55. Aidha, uwanja wa Gombani umegharimu jumla ya shilingi bilioni 12.8. Pia serikali inaendelea na azma yake ya kujenga viwanja 17 vya mikoa na wilaya kwa lengo la kuinua vipaji na kuongeza ajira kupitia sekta ya michezo. Viwanja hivyo vitajengwa katika maeneo mbalimbali vikiwemo kwenye maeneo ya visiwa ikiwemo kisiwa cha Tumbatu. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 29, 30 na 31 wa kitabu chetu. Kadhalika, serikali inaendelea kuzisaidia timu za vilabu zinazoshiriki katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 15 Karume Boys imetoa ubingwa wa mashindano yanayosimamiwa na CECAFA yaliyofanyika nchini Uganda mwaka 2023 na kuweza kuiletea heshima kubwa Zanzibar. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 30 wa kitabu chetu. Eneo la ustawi wa jamii. Ndugu mwenyekiti, serikali imeongeza kiwango cha malipo ya pensheni jamii kwa kila mzee aliyetimia umri wa miaka 70 kutoka shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000, ambapo zoezi hilo la malipo ya 50,000 yalianza mwaka 2023-2024 sawa na asilimia 150 ya ongezeko hilo. Kwa mwaka wa fedha 2023-2024 serikali imetumia jumla ya shilingi bilioni 18.3 kulipa pensheni jamii kwa wazee 30,395 ambayo ni sawa na asilimia 261 ya lengo. Pensheni ya wastaafu imeongezeka kutoka shilingi 90,000 hadi 180,000 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 100. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 43 wa vitabu vyetu. Kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar. Ndugu mwenyekiti, serikali imeanzisha mfumo wa Sema na Rais Mwinyi SNR ikiwa na lengo la kuwasaidia wananchi kueleza changamoto, kero, maoni yao ili kupatiwa ufumbuzi. Hadi kufikia Septemba mwaka 2024, jumla ya malalamiko 14,418 yamepokelewa na malalamiko 10,657 sawa na asilimia 74 yamepatiwa ufumbuzi na malalamiko yaliyobaki yanaendelea na hatua za kutatuliwa kupatiwa ufumbuzi. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 38 wa vitabu vyetu. Maboresho ya maslahi ya watumishi wa umma. Ndugu mwenyekiti, maboresho ya mishahara yamefanyika katika mwezi wa Julai mwaka 2020 kwa watumishi wote katika ngazi zote ambao kila mmoja kwa nafasi yake amepata ongezeko kutokana na viwango vinavyostahiki. Zoezi la ongezeko hilo limegharimu kutoka shilingi bilioni 35 514 milioni 281,480 hadi kufikia thamani ya Tanzania shilingi bilioni 48 330 329 milioni 458,032 kuanzia Julai 21 hadi Julai 22, ikiwa ni tofauti ya shilingi bilioni 12 milioni 815 239,552 sawa na asilimia 36 ya ongezeko la maslahi watendaji. Mheshimiwa, hili nimelizungumza kwa ujumla wake, lakini wako watendaji wamepata ongezeko la asilimia 100. Wako watendaji wamepata ongezeko la asilimia 70. Wako watendaji wamepata ongezeko la asilimia 50. Hii inategemea na viwango Vya mishahara na viwango vya kiutumishi. Kwa maelezo zaidi naomba rejea ukurasa 45 wa kitabu chetu. Kudumisha Muungano. Ndugu Mwenyekiti, katika kuendeleza tunu ya taifa iliyoasisiwa na Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere na Rais wa Mapinduzi marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, Wizara na SMZ zilifanya vikao 81 vya ushirikiano kwa kujadili masuala yanayoshabihiana. Vikao 16 vya kujadili masuala ya muungano vilifanyika baina ya wizara zenye hoja za muungano. Vikao hivyo vimepelekea kuondoa hoja 15 za muungano na kusainiwa hati 13 zilizoondosha baadhi ya changamoto za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni historia katika awamu yenu, awamu ya 6 na awamu ya 8 kwa kuondosha kero nyingi za muungano. Ndugu Mwenyekiti, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuratibu masuala yote ya muungano ikiwemo kuhakikisha mikutano ya kisekta kimkakati baina ya SMT na SMZ inafanyika ili kuleta tija kwa pande zote mbili za muungano. Aidha, imeendelea kuratibu na kusimamia miradi inayotekelezwa pande zote mbili za muungano ikiwemo eneo muhimu linaloendelea kuwanufaisha wananchi kwa pande zote mbili.